Vijana wanapewa nafasi za kazi na kuaminiwa na vilabu vikubwa sana nchini Tanzania, lakini katika utekelezaji wao wa majukumu kuna wakati wanateleza na kujikuta wanatoa lugha zisizofaa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatweza utu wa watu wengine. Lugha zisizofaa hazikubaliki na mtu wa aina yoyote ile, lakini pia kwa namna moja ama nyingine zinashusha thamani ya soka la Tanzania. Ikumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga alisikika jukwani akimfananisha Juma Mgunda na andazi, kitendo ambacho kiliibua hisia za mashabiki wengi wa kabumbu, ambapo walimnyoshea vidole na kusema kwamba ameanza kuvuka mipaka. Lakini baadaye alijitokeza hadharani na moja kwa moja aliomba radhi ya kwamba alikosea na anaomba asamehewe. Lakini pia wakati ambapo Feisal Salum Abdallah akifanyiwa mahojiano na Clouds TV alieleza namna ambavyo aliumia kuona kwamba mama yake mzazi anafananishwa na andazi. Kitendo hicho kilimfanya Feisal Salum aonyeshe wazi hisia zake kwamba hakupendezwa nacho. Huku nikimnukuu alisema, mtu anapewa simu ya macho matatu anakuja ananitukania mama yangu mzazi. Ni ile kauli ambayo afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alieleza kwamba wale wote washauri wa Feisal ni maandazi, yaani wanashindwa kumshauri vema kwa wakati huo. Sasa inaelezwa kwamba kikao cha dharura kimeitwa mara moja, na hii yote mara baada ya upande wa Simba Sports Club kueleza namna ambavyo ilifedheheshwa na kauli ambayo ilitolewa kwa Juma Mgunda ambaye ni kocha wao msaidizi. Ikumbuke kwamba Ndugai ni miongoni mwa wale walioeleza kwamba walisikitishwa sana na kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga ya kwamba kumfananisha Mgunda na andazi. Sasa kitendo hicho kimeibua jambo jingine jipya kabisa. Uongozi wa Young Africans inaelezwa kwamba umeketi kwa ajili ya kujadili mwenendo wa afisa habari wake ambaye ni Ally Kamwe, na muda wowote kuanzia sasa pengine Ally Kamwe anaweza asiwe afisa habari wa klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba aliyekuwa afisa habari hapo mwanzo alikuwa ni Haji Sunday Manara, na miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya awe benchi ni pamoja tu na matumizi ya lugha. Lugha inafanya mambo mengi yaende sawa, lakini pia ukitumia vibaya lugha mambo yanaweza yakaenda tofauti kabisa. Haji Manara alijikuta akifungiwa yote hiyo sababu ya lugha ambazo alikuwa akizitoa, pamoja na kwamba aliomba sana msamaha, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo pengine alitegemea, na hatimaye kujikuta akifungiwa kwa takribani miaka miwili kutojihusisha na kabumbu. Na hii sasa imefika kwa Ally Kamwe. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Je, na yeye atatimuliwa pale Yanga ama nini ambacho kinaenda kuamuliwa? Kwa maana ya kwamba kikao kuitwa kwa ajili yako wewe, nini hasa ambacho kinakwenda kuamuliwa? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Vijana wanapewa nafasi za kazi na kuaminiwa na vilabu vikubwa sana nchini Tanzania, lakini katika utekelezaji wao wa majukumu kuna wakati wanateleza na kujikuta wanatoa lugha zisizofaa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatweza utu wa watu wengine. Lugha zisizofaa hazikubaliki na mtu wa aina yoyote ile, lakini pia kwa namna moja ama nyingine zinashusha thamani ya soka la Tanzania. Ikumbuka kwamba miezi kadhaa iliyopita Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga alisikika jukwani akimfananisha Juma Mgunda na andazi, kitendo ambacho kiliibua hisia za mashabiki wengi wa kabumbu, ambapo walimnyoshea vidole na kusema kwamba ameanza kuvuka mipaka. Lakini baadaye alijitokeza hadharani na moja kwa moja aliomba radhi ya kwamba alikosea na anaomba asamehewe. Lakini pia wakati ambapo Feisal Salum Abdallah akifanyiwa mahojiano na Clouds TV alieleza namna ambavyo aliumia kuona kwamba mama yake mzazi anafananishwa na andazi. Kitendo hicho kilimfanya Feisal Salum aonyeshe wazi hisia zake kwamba hakupendezwa nacho. Huku nikimnukuu alisema, mtu anapewa simu ya macho matatu anakuja ananitukania mama yangu mzazi. Ni ile kauli ambayo afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alieleza kwamba wale wote washauri wa Feisal ni maandazi, yaani wanashindwa kumshauri vema kwa wakati huo. Sasa inaelezwa kwamba kikao cha dharura kimeitwa mara moja, na hii yote mara baada ya upande wa Simba Sports Club kueleza namna ambavyo ulifedheheshwa na kauli ambayo ilitolewa kwa Juma Mgunda ambaye ni kocha wao msaidizi. Ikumbuke kwamba Ndugai ni miongoni mwa wale walioeleza kwamba walisikitishwa sana na kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga ya kwamba kumfananisha Mgunda na andazi. Sasa kitendo hicho kimeibua jambo jingine jipya kabisa. Uongozi wa Young Africans inaelezwa kwamba umeketi kwa ajili ya kujadili mwenendo wa afisa habari wake ambaye ni Ally Kamwe, na muda wowote kuanzia sasa pengine Ally Kamwe anaweza asiwe afisa habari wa klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba aliyekuwa afisa habari hapo mwanzo alikuwa ni Haji Sunday Manara, na miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya awe benchi ni pamoja tu na matumizi ya lugha. Lugha inafanya mambo mengi yaende sawa, lakini pia ukitumia vibaya lugha mambo yanaweza yakaenda tofauti kabisa. Haji Manara alijikuta akifungiwa yote hiyo sababu ya lugha ambazo alikuwa akizitoa, pamoja na kwamba aliomba sana msamaha, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo pengine alitegemea, na hatimaye kujikuta akifungiwa kwa takribani miaka miwili kutojihusisha na kabumbu. Na hii sasa imefika kwa Ally Kamwe. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Je, na yeye atatimuliwa pale Yanga ama nini ambacho kinaenda kuamuliwa? Kwa maana ya kwamba kikao kuitwa kwa ajili yako wewe, nini hasa ambacho kinakwenda kuamuliwa? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.